Huyu dogo ni bonge la handsome, halafu wadada wanamkubali kinoma, lakini huyu dogo anaogopa kinoma mademu, hajawahi kufanya mapenzi. Huyu dada anataka kumpa unyama kibao bwana mdogo, lakini huyu dogo anaogopa kinoma. Huyu dogo jina lake anaitwa Shan. Siku moja huyu dogo anaenda klabu, anamwona huyu dada mmoja mzuri. Huyu dada ana shape kinoma. Dogo anampiga saundi huyu dada, anamvuta geto. Ile kufika geto, huyu dada ni dada poa. Huyu dada anataka kumpa michezo dogo. Dogo anaogopa kinoma mzee. Halafu wadada wanamkubali kinoma huyu dogo, na huyu dada anamkubali kinoma huyu dogo, na huyu dada jina lake anaitwa Esther. Sijui itakuwaje hapa geto leo. Mambo vipi? My name is me big time kwako Madam Mina Ali, heshima yako na wewe ndio inspiration yangu madam. Mambo vipi? On the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kubenyeza button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti nini kifanyike barani Afrika ili tuwe tuna viongozi bora na wanaojitambua kama Traore? Dondosha comment yako na nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp na namba ndio hii hapo mbele kwenye screen yako, na ujumbe wako utasikika na kuonekana live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu, na huu mzigo unaitwa A Lady Her Gentleman, na filamu inaanza inamuonesha huyu dada. Huyu dada anavuta sigara kinoma, anasema jina langu naitwa Esther. Huyu dada anafanya kazi ya kudensi kwenye klabu kama stripper, lakini pia anajiuza. Hapa huyu dada alikuwa anajiandaa kabisa kuingia mzigoni, tayari kabisa kwenda kukata miuno. Hapa ni upande wa pili, pana huyu dogo yupo magetoni. Huyu dogo jina lake anaitwa Shan. Huyu dogo Shani pamoja na rafiki yake wanafanya zile kazi za kuingiza pesa za mtandaoni, na leo mara ghafla huyu dogo ameingiza pesa ya kutosha mzee, na huyu dogo anapanga na huyu rafiki yake leo wanaenda klabu mzee. Sasa hapa ni klabu kwa yule dada Esther. Huyu dada kabla hajaenda kudensi anakumbuka kumbukumbu za maisha yake alikotoka. Huyu dada ametokea maisha magumu kinoma. Baba yake na huyu dada Esther alikuwa ni maskini kinoma, halafu huyu mzee alikuwa na madeni kinoma. Binti anakumbuka siku moja alimficha baba yake kwenye pipa ili kukwepa madeni. Oh, binti ametokea maisha magumu kinoma. Mara ghafla huyu dada Esther anavuta sigara na mibangi ili kupoza machungu, halafu anaenda kudensi kwenye klabu. Na yule dogo Shani leo amekuja kwenye hii klabu akiwa na yule rafiki yake, wanamtazama huyu dada anavodensi. Huyu dada anavodensi, kuna huyu mzee mmoja anaitwa Mr. Jega. Huyu mzee alikuwa anamdai pesa baba yake na binti, na baada ya baba yake na binti Esther kushindwa kulipa pesa, huyu mzee Jega alimkamata huyu binti Esther na kuja kumuuza kwenye klabu. Huyu binti Esther anadensi na kujiuza hapa kwenye klabu kwa ajili ya kulipa deni la baba yake. Da, inasikitisha kinoma. Huyu dada Esther anakumbuka umaskini wa baba yake pale nyumbani, na alibebwa akiwa mdogo, akiwa chini ya umri wa miaka 18, na akaletwa kwa huyu mama mmoja madam, na kuanza kudensi kwenye klabu pamoja na kujiuza akiwa bikra, halafu mdogo kinoma, kwa ajili ya kulipa deni la baba yake. Na huyu mzee Mr. Jega anamwambia huyu binti Esther kwamba kuanzia leo mimi ndio nakumiliki. Huyu mzee Mr. Jega alikuwa na roho mbaya kinoma, yani kama kuzimu. Huyu dada Esther baada ya kubebwa na huyu mzee Jega, huyu mzee kwanza alimkula show binti akiwa mdogo kinoma. Huyu mzee alikuwa ni katili mpaka sio poa. Basi mpaka leo binti akiwa ni mtu mzima anaendelea kudensi kwenye hii klabu kwa huyu madam, lakini yule mzee Jega akimtaka huyu binti muda wote anampata. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu dada Esther anaendelea kudensi kwenye klabu, na huyu dogo Shani anakuja kinoma kwenye hii klabu kumtazama huyu dada, na huyu dogo anaogopa madem kinoma, lakini huyu rafiki yake anapenda madem kinoma, halafu haogopi. Lakini huyu dogo Shani wadada wanamsobokea kinoma, halafu yeye anaogopa. Kuna huyu dada anataka kutoka na Shani, na huyu dada anamkubali kinoma Shani. Basi Shani ikabidi amnunue, anakuja naye geto, lakini baada ya kufika naye geto, huyu dada anataka kumpa dogo mchezo. Mara ghafla huyu dogo anaogopa kinoma wa dada. Dada anajaribu kumbembeleza huyu dogo, dogo anaogopa kinoma mademu. Da, dogo anazingua kinoma. Sasa demu kama huyu unamwachaje? Huyu dada alitoka kwa huyu dogo, anakuja kwa rafiki yake na huyu dogo na kumwambia, huyu rafiki yako itakuwa shoga, nimemtega kinoma, nimemshika.
Kashika kinoma, ila huyu rafiki yako hata haeleweki, sijui anaogopa wadada au sijui nani huyu mkaka. Basi siku zikasonga mbele, huyu dogo anakuja kupiga stori na rafiki yake. Huyu dogo Shani anakuja kumweleza rafiki yake kwamba yeye hapendi kununua wadada, anapenda kuwa na demu mmoja. Basi siku zikasonga mbele, huyu dogo anakuja klabu. Leo akiwa klabu anamtazama huyu dada anavodensi, na huyu dogo katokea kumpenda kinoma huyu dada, na huyu dada jina lake anaitwa Esther. Mara ghafla huyu dogo anakuja kumpushi huyu dada na wanamwagiana kinywaji, lakini huyu dogo anampenda kinoma huyu dada, ila wanaombana msamaha. Basi muda ukasonga mbele, baadaye muda wa kutoka, Shani anakuja kumweleza rafiki yake kwamba nimempenda kinoma yule dada ambaye tumesukumana tukamwagiana kinywaji, na mkubali kinoma yule dada. Shani leo anataka kumnunua yule dada Esther, ikabidi aje kutega mingu hapa nje, lakini mara ghafla huyu dada Esther leo anakuja kutoka na mtu mwingine, anamwambia we dogo, koma, hii ngoma ya wakubwa kaka, embu nenda kalale. Halafu huyu dada Esther na ndio huyo anapita na huyu mzee mkubwa. Shani anarudi geto akiwa na rafiki yake, anaumia kinoma. Oh, ilikuwa sio poa. Siku ambayo inafuata dogo anafunga safari tena, anaenda klabu, anamkubali kinoma huyu dada Esther, lakini anamwona Esther yuko anashikwashikwa na wanaume wengine. Shani anaumia kinoma, hii kitu inamkata vibe mpaka sio poa. Shani anarudi kwenye gari, anaumia kinoma. Baadaye anazungumza na huyu rafiki yake kwamba anahitaji kumnunua yule dada. Kweli anachoamua kufanya, anazungumza na madam bosi wake na yule dada Esther, analipa milioni 1.5 kwa ajili ya kumnunua huyu dada Esther. Esther anakuja kuleta mauzo kwa bosi, leo anakuja kuambiwa ameshanunuliwa tayari, anapaswa kwenda kwenye nyumba moja. Tena leo huyu dada amenunuliwa kwa milioni 1.5, na huyu dada Esther anaelekezwa na huyu madamu wake aende kwenye nyumba gani. Basi kweli huyu dada ikabidi afunge safari mpaka kwenye hii nyumba, lakini cha ajabu anakuja kumwona huyu bwana mdogo Shani, na huyu bwana mdogo ndio amelipa milioni 1.5 tayari kabisa. Huyu dogo anazama ndani na huyu dada, lakini mara ghafla huyu dogo anaogopa kinoma wa dada. Huyu dada anataka kumpa unyama kibao, huyu dogo anaogopa wa dada. Huyu dada mpaka anatumia hii sana, lakini huyu dogo anaogopa kinoma. Shani anamwambia huyu dada leo walale tu wapige stori. Basi kweli kati ya Shani pamoja na Esther wakalala pamoja, lakini huyu dogo amelipa milioni 1.5 ila kalala na huyu dada shuka moja kitanda kimoja, lakini huyu dogo hajamgusa huyu dada mzee. Oya, mpaka sio poa. Basi asubuhi kuna pambazuka, huyu dada anaondoka, anamwacha Shani pamoja na rafiki yake, na Shani anamweleza rafiki yake, oya, huyu dada nimekula sio mpaka sio poa. Oya, mpaka huyu dada ameomba maji mzee, ilikuwa ni noma. Shani anamdanganya rafiki yake, kumbe hajafanya kitu kwa yule dada. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, Shani anakuja klabu, anazidi kuendelea kuwa karibu na huyu dada Esther, na kila wakija geto Shani hafanyi kitu kwa huyu dada Esther, na ukaribu unaendelea kuwa mkubwa kinoma. Halafu Shani kwa huyu rafiki yake anadanganya kwamba yule dada nampiga show kinoma, kumbe Shani ni muongo. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, mara ghafla huyu dada Esther anapigiwa simu, baba yake kule nyumbani hali yake ni mbaya kinoma, na huyu binti Esther anakuja kumtazama baba yake. Kweli baba yake na binti hali yake ni mbaya kinoma, huyu mzee anaweza kufa muda wote, kama sio wa leo basi wa kesho. Mara ghafla huyu binti anapigiwa simu na madam, anatoka nje kuzungumza na madam, anaambiwa lazima arejee klabu kwa sababu kuna mteja anamhitaji huyu binti. Mara ghafla binti anarejea ndani kwa baba yake, anakuta baba tayari kashapoteza maisha. Oh, ilikuwa ni huzuni kwa bibie. Bibie huyu Esther alikuwa akimpenda kinoma baba yake. Leo hii tena eti huyu mzee is gone, kapoteza maisha. Kiukweli bibie huyu aliumia, alilia kinoma. Na basi ikawa ni msiba kwa bibie Esther, na huyu rafiki yake anamfariji Esther. Lakini mara ghafla huyu madam anakuja kwa Esther na kumwambia Esther kuna mteja, lazima binti aache msiba aende kujiuza. Lakini binti anasema hapana. Madam anakuwa mkali kinoma, na huyu madam anaongea kauli za kibabe kinoma. Huyu madamu anasema Biblia inasema wacha maiti wakazike maiti wenzao, we twende ukatengeneze pesa, achana na huyu baba yako tayari kashakufa. Da, binti aliumia kinoma, binti alikuwa mkali. Kwa nini madamu anakuwa na roho hii tena? Kwa nini madamu anakuwa hivi? Madam, what the hell is going on to you? Lakini mara ghafla madamu akiwa anazidi kubishana na huyu binti Esther, anakuja huyu bwana mdogo Shani, na Shani anamwona Esther na huzuni kinoma baada ya kufiwa na baba yake. Halafu madam anataka binti aendelee kufanya Kazi. Mara ghafla huyu bwana mdogo Shani anakuja kumweleza Esther, nitakulipia pesa ya wiki nzima kazini, inatakiwa upumzike hapa nyumbani, pesa yote ya kule kazini ya wiki nzima nitalipa kwa madam. Basi kweli huyu bwana mdogo Shani anakamata pesa analipa kwa madam, na huyu binti Esther anamzika baba yake, na siku ambazo zinafuata huyu binti anapumzika hapa nyumbani. Oya, huyu dogo Shani anakea kinoma, huyu dogo anamjali huyu binti kinoma, anampikia, anampendezesha, anamng'arisha. Achana na yule mbwa wa mwanzo alimkondesha huyu binti, angepoteza maisha, ila huyu dogo Shani anamjali kinoma, anampa na hela. Basi siku zikiendelea kusonga mbele ya pandani, wakaendelea kuwa karibu, wakaendelea kuwa marafiki, wanapiga stori kwa pamoja, wanazidi kufarijiana kwa pamoja. Mara ghafla anakuja kaka yake na huyu binti Esther. Huyu msela ni mtata kinoma, anakuja kumfokea huyu binti Esther, kwa nini yuko na huyu bwana mdogo hapa nyumbani kwa baba yake, wanaleteana mahaba wakati tayari baba yao amekufa. Huyu msela anapiga kelele kinoma, halafu anakuja kumtimua huyu binti pamoja na huyu bwana mdogo waondoke hapa nyumbani. Basi kweli Esther pamoja na huyu bwana mdogo Shani wanaondoka hapa nyumbani baada ya kufukuzwa na huyu msela. Wanakamata gari na hii ni safari ya kurejea mjini. Wakiwa kwenye gari wanazidi kufarijiana mpaka wanafika nyumbani. Basi baada ya kufika hapa nyumbani kwa Esther, huyu dogo anakuja kumwambia Esther pole juu ya kile ambacho kimemkuta kuhusiana na baba yake, na huu utakuwa ni wakati huzuni kwa binti Esther, lakini Esther asije akasahau kutabasamu. Shani anampa maua Esther na lakini pia anamgea haya madude yanamkumbusha binti kwamba kipindi chote lazima atabasamu. Akitabasamu anakuwa mzuri, akitabasamu anakuwa ni msichana wa aina yake. Dada Esther alifurahia kinoma baada ya kukumbatiwa na huyu bwana mdogo. Dada Esther alifurahia kinoma baada ya kufarijiwa na huyu bwana mdogo, na huyu dada Esther alijikuta ni dada mwenye bahati. Basi kweli kati ya Esther pamoja na Shani wakaendelea kufurahia hapa ndani. Sasa huku ni upande wa pili kwa yule mzee Mr. Jega. Huyu mzee akiwa anawaka kinoma anakuja kwa huyu dada madam, anamuulizia yule binti Esther yuko wapi. Huyu mzee anadai ya kwamba Esther ni mali yake kwa sababu alikuwa anamdai pesa baba yake na Esther, na ndio maana alikuja kumuuza Esther kwa huyu madam. Kwa hiyo Esther ni mali yake. Mara ghafla Esther akiwa hapa nyumbani kwa yule bwana mdogo Shani anapigiwa simu na huyu mzee, na huyu mzee anamwambia Esther, una dakika chache sana za kufika hapa, nilikuwa namdai pesa baba yako na ameshakufa na bado nakudai pesa wewe, njoo haraka iwezekanavyo hapa, pumbavu. Esther akikumbuka kweli huyu mzee alikuwa anamdai pesa baba yake. Esther analia na kuumia kinoma, anakamata mkoba anaondoka hapa ndani kwa huyu bwana mdogo Shani. Ile anatoka, Shani anakuja anamuuliza Esther unaenda wapi? Lakini mara ghafla Esther anamlima kibao Shani, anamwambia Shani, mi sio level yako, mi naenda kufanya kazi yangu, mimi sio msichana wa kuolewa wala kuwa kwenye mahusiano, narudi kufanya kazi yangu. Halafu anamlima kibao kimoja maridadi kabisa, na rafiki yake na Shani anaona mchezo mzima. Halafu huyu dada anaondoka. Da, rafiki yake na Shani aliumia kinoma, mwanangu anapigwaje? Mimi niko hapa, mbona kama uzembe unazidi sasa eh? Mwanangu anapigwaje vile na demu, si utani huu. Na huyu dada Esther anakamata gari anafunga safari kuelekea kwa yule mzee Mr. Jega. Na huku upande wa pili kwa Shani, Shani anaumia kinoma, amekaa hapa magetoni, usingizi hauji mzee, anamwaza yule dada kinoma, anakumbuka jinsi ambavyo Esther alimsimulia maisha yake ya nyuma aliyopitia, na ndio maana ameondoka kwa huyu bwana mdogo Shani. Shani anaumia kinoma akiwa hapa magetoni, lakini hana namna. Na huku upande wa pili huyu bibi Esther anakuja kwa huyu mzee Mr. Jega. Huyu mzee ni wa ovyo kinoma, na huyu dada Esther ndio amekuja klabu kwa huyu mzee Mr. Jega. Na huyu dogo Shani mara ghafla anakuja kwenye klabu, na ndio anamwona huyu dada jinsi ambavyo anashikwashikwa kwenye klabu. Dogo inamuuma kinoma. Ah, na malapa natumiwa video zake analiwa mate kwenye ndinga, mala pa naambiwa una danga lako lenye umri wa kukuza. Dogo Shani amekaa naumiza ndonga alimanusuradate. Shani ametoka nje kwenye klabu anaumiza kichwa kinoma. Huyu dogo amekaza ndonga kinoma hapa nje, hajui afanye nini Shani. Basi muda unazidi kusonga mbele, huyu dada baadaye anakuja kutoka kwenye klabu, lakini anamkataa katakata eti hamjui Shani. Shani anamwambia Esther twende kwenye gari, lakini Esther anamkataa Shani. Da, hii kitu inamuumiza kinoma. Na huyu binti anamkataa Shani kwa sababu huyu dada Esther ana deni kwa yule mzee Mr. Jega. Lakini huyu dogo Shani alifosi mpaka huyu binti akaingia kwenye gari yake, na huyu mzee Mr. Jega anashindwa kuondoka na huyu binti. Basi siku ambayo inafuata huyu binti Esther anakuja kuamka hapa nyumbani kwa huyu bwana mdogo Shani, na huyu binti ndio anakuja kumweleza ukweli mzima kwamba huyu binti ana deni kwa yule mzee Jega, na ndio maana alikuwa anaenda kujiuza pale kwenye klabu. Lakini Shani Anamweleza anampenda huyu dada kinoma. Sasa watafanya nini? Na ile biashara ambayo Mzee Jega anafanya kwenye mjengo ni biashara haramu. Shani pamoja na rafiki yake wanaamua kuposti video mtandaoni zikionyesha hii biashara haramu ya huyu Mzee Jega anavyouza wadada hii sehemu, na mara ghafla hizi video zinakuwa trending mtandaoni, na mara ghafla polisi wanaziona, wanaenda kufanya uvamizi hii sehemu na kufunga hii biashara, na huyu Mzee Jega ananaswa kama mhalifu, na wadada wote ambao walikuwa wanajiuza hii sehemu wanakuja kutimliwa na hii sehemu inafungwa. Basi kweli baadaye kati ya Shani pamoja na huyu dada Esther wanaonekana kuburudika hapa nyumbani, mahaba yao yamerudi, wanaonekana kuburudika hapa ndani na furaha inazidi kuwa kama yote. Na siku ambayo inafuata, huyu ni kaka yake na Esther alimtimuaga Shani pale nyumbani, lakini leo anakuja kumkubali Shani. Kaka yake na Esther hana noma na Shani tena, anamkubali Shani. Basi kweli anakuja kuruhusu kati ya Shani pamoja na Esther waoane, na siku zinasonga mbele, kati ya Shani pamoja na Esther wako pande hizi, wanazidi kuburudika, wanafurahia kwa pamoja. Wawili hawa wanapendana kinoma mzee, wawili hawa wanakubaliana kinoma mzee, na basi ndio wanapeana busu ile tayari kabisa kuanza maisha yao mapya ya ndoa. Na basi maandishi yakapita, na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu. On the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kuminyisa button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia. Eti nini kifanyike barani Afrika ili tuwe tuna viongozi bora na imara kama Traore, tukomboe Afrika yetu? Tufanye nini kama vijana? Dondosha comment yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp. Namba ndio hii hapo mbele kwenye skrini yako, na komenti zenu zote nitazisoma siku ya kesho kwenye next review, na tukutane ndani ya siku ya kesho kwenye next review. I got nothing to talk again.